Daktari mmoja Mkenya amejiua nchini Cuba ambako alikuwa akiendeleza masomo yake kwenye mpango wa makubaliano kati ya serikali hizi mbili. Dr. Hamisi Juma aliripotiwa kulalamikia hali ngumu ya maisha nchini humo na amejiua huku maswali mengi yakiibuka kuhusu ni nini haswa kilipelekea kujitoa kwake uhai.
Septemba mwaka jana, Daktari Ali Juma aliondoka nchini yeye na wenzake 49 kuelekea Cuba ili kupokea mafunzo zaidi ya udaktari, ila miezi 6 baadaye ndoto na furaha ya familia hii imekatizwa.
Habari tunazopata ni zile zinazoenea kwa mtandao, kwa hivyo twasubiri kusikia kupata habari kutoka Cuba kulingana na sababisho cha kifo cha ndugu yetu daktari.
Inadaiwa marehemu ambaye ni nduguye mbunge wa Likoni Mishi Mboko alijitoa uhai kutokana na mateso na hali ngumu ya maisha aliyokuwa anapitia licha ya yeye kutaka kurudi nyumbani.
Kwa alikoko maisha kule kidogo dhiki na ilikoko yamemshinda, na yeye alikoko yataka kurudi.
Waziri wa Afya Sicily Kariuki pamoja na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wametoa barua na kuthibitisha kifo chake na kutoa wito wa utulivu. Hata hivyo, chama cha madaktari nchini KMPDU kimedai mambo fiche kwenye makubaliano kati ya serikali ya Kenya na Cuba. Mawasiliano na wenzao walioko Cuba ni kuwa hata marupurupu yao yamepunguzwa na kuwa wengi wao wakishurutisha kulala pamoja.
Na pia communication na watu wa nyumbani ikakuwa pia ni ngumu sana. Tukumbuka kwamba Cuba pia ni nchi ambayo iko na zile embargo za Amerika. Kwa hivyo kutumia mtu yote pesa akiwa kule ni sio jambo rahisi.
Non-responsiveness of embassy stroke the Ministry of Health. Stipend cannot sustain daily living, rent, food, internet costs are astronomical. Coercion from all sides that you dare not walk out of the program. Any complaint or any reports in media results in stipends being delayed further.
Ni mpango ambao ulidhamiria kuboresha afya nchini katika muda wa miaka 3. Ni mapema mwezi huu ambapo chama cha madaktari kilielezea lalama zao kwa kamati ya bunge kuhusu afya, kuelezea mengi ya matatizo wanayopitia wenzao nchini Cuba.
Nchi zote ambazo ziko na wangwana, kawaida kwa wakati kama huu hata waziri wa afya angekuwa ameshajiuzulu na wengine yote ambaye alihusika katika sakata hii ya kutoa madaktari hapa na kuwadanganya kupeleka Cuba, inafaa watoe public apology.
Kando na kudai haki kwa familia, chama cha madaktari nchini wamesema kwamba ni lazima madaktari wote walioko katika taifa la Cuba kurudi nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.